Mkuu wa Wilaya ya Kilindi Hashimu Mgandilwa ametoa siku 14 kwa wananchi waliovamia eneo la ushoroba kwa ajili ya mapito ya wanyama katika pori tengefu la Handeni kuhama, huku akiliagiza jeshi la polisi kuwakamata mwenyekiti na mtendaji wa kijiji cha Kwenkwembe kwa kuuza maeneo kiholela na kusababisha migogoro ya ardhi. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya ziara ya kutembelea eneo hilo na kujionea uvamizi wa ujenzi wa nyumba za makazi pamoja na utayarishaji wa mashamba.
Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, sitatamani kuona kuna machafuko yoyote yanatokea kwenye maeneo haya. Niwapongeze kwa uvumilivu mliokuwa nao, lakini kwenye hili ni lazima hatua zichukuliwe. Sasa kwa wale wakazi wote ambao wana makazi mapya yameanzishwa mwezi huu, yameanzishwa mwezi wa 9, hayo makazi tunatoa siku 14, tubomoe tuondoke kwenye maeneo haya. Leo ni Jumamosi, tuna Jumamosi ya kwanza, tuna Jumamosi ya pili. Jumamosi inayofuata hatutaki kuona makazi kwenye maeneo haya. Leo hii tumekaa hapa tunazungumza, watu wanajenga, lakini kesho na kesho kutwa kama haya maeneo ni ya ushoroba, tembo wanaweza wakapita hapa. Wakipita tembo watakuja kwenye nyumba zetu tunazozijenga hizi, watakanyaga, watatuletea shida zingine. Tutaanza kulalamika kwa serikali, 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 wakati sasa mnajenga. Ninawaomba wananchi wote ambao mmejenga hapa, sio maeneo ya makazi, maeneo haya tayari yameshapangwa matumizi yake. Twendeni kijijini mkatafutiwe maeneo mengine. Kwa hiyo mmeletwa na Kwenkwembe, rudini kijijini wawatafutie maeneo mengine. Umeletwa na Lengusero, nenda kijijini wakutafutie maeneo mengine. Bado maeneo ya kuishi tunayo mengi sana.
Hata hivyo, wananchi nao wakaiomba serikali kuchukua hatua za haraka katika eneo hilo ambalo tayari lilishapangiwa matumizi ya mpango bora wa ardhi.
Wapo wachache ambao wanakuja wanashiriki kuja kugawa maeneo haya ambayo ni lalamiko la mwenyekiti wangu wa Lengusero, na mimi nikasema nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba wasikilize hao wananchi, hata wale waliogaiwa. Ninaamini kuna uwezekano kabisa hawakujua kilichokuwepo hapa. Ninaamini hilo, kwa sababu mtu kujigeuza kwamba hajui jambo fulani wakati analijua, hawezi kumwambia ambaye anamuuzia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushuhudie wazi kabisa, hata mimi pia niliomba shamba kwa Kwenkwembe, nilipewa kilomita 1 kama sikosei hapo mbele, kilomita 1 au 2. Lakini nilitumia utaalamu, nikapeleka chombo, nikacheki GPS pale, nikagundua lile eneo lina matumizi maalum. Nikarudisha kwenye serikali ya kijiji, mimi pamoja na shemeji yangu na dada yangu nao walipewa hapo hapo. Tukarudi tukawaambia, jamani, eneo hili sio salama, lina matumizi yake ya serikali, rudini kama viongozi ambao mnajua kufuata sheria na taratibu, hapa sio penyewe, na msiendelee kuwagaia kule. Nimemuokoa hata mheshimiwa diwani huyu hapa. Wiki mbili zilizopita alipigiwa simu, panagaiwa hapa kwa shilingi 300,000 nagawa mashamba na viwanja. Nikamwambia mheshimiwa diwani, usidanganywe, nisikilize mimi kwa sababu ndio kiongozi wa kata hii, najua nini kinachoendelea cha kiserikali.
Serikali imetutendea haki kugawa ng'ombe na shamba, tukaonyeshwa eneo la malisho, tukashangaa eneo hilo la malisho ni kama mnavyoona, eneo hilo la malisho ni kama unavyoona.
Vijiji vya Lengusero na Kwenkwembe ni miongoni mwa vijiji wilayani humo ambavyo vilifanyiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa kuwatengea eneo la makazi, mashamba, malisho pamoja na ushoroba kwa lengo la kumaliza changamoto za migogoro ya ardhi. Amina Omar, Daily News Digital.